Nashukuru kwa nafasi hii. Tunaendelea kupiga nondo za kutosha, kwa sababu huu ni muda wetu wa kupiga nondo na kuhakikisha tunakomboa taifa letu. Nashukuru sana kaka Sama kwa kazi kubwa unayoendelea kuifanya, na sisi kama wadau walioumizwa na hiki kinachoendelea, tunaendelea kuombea taifa letu. Hizi maiti zilizopatikana ni ushahidi tosha kwa Mungu na sisi tunaoendelea kupambania taifa hili. Kwa jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa anatuendelea kutufunulia hiki tunachokipambania kinaonekana kwenye uso wa dunia. Dunia inaona, inatazama, na watu wanaona, wanatazama. Sisi kama wapambanaji wa taifa hili, walioumizwa, waliopotelewa na ndugu na jamaa na marafiki na wadogo zetu na mama zetu na wazazi wetu, jambo ni moja tu. Nimesikia wenda wazimu kwamba watavaa kama sisi, watakuwa na mabango kama sisi, lakini ujumbe utakuwa ni tofauti. Sisi tutakuwa kwenye maandamano ya amani na lengo moja ya kuzungumzia haki ya msingi tunaostahili kupewa kama Watanzania, na naamini tutakuwa tunaonana, tunajuana kutokana na mabango tutakaokuwa nayo. Sisi ni wakati wa kila Mtanzania mwenye uchungu wa kupaza sauti na kuzungumzia tunataka uongozi dhalimu uliopo uondoke, tupate haki yetu ya msingi kwa mujibu wa katiba na sheria na uongozi na utawala bora. Sisi uongozi tunao utakaotusimamia, utakaotuvusha katika hili. Kila Mtanzania kokote alipo, nazungumza chini kutokana na mazingira tuliyoko, tunatamani kila Mtanzania mwenye uchungu atoke kwa nafasi yake. Tarehe 9, sijui itakuwa na muda gani, saa 12 asubuhi, saa 11, tukutane barabarani. Tukutane barabarani kucheza mechi ya mwisho ambayo tunatarajia itupe ushindi utakaotutoa hapa tulipo, kuitwa watumwa wa Wahindi na Wachina na Waarabu, kutufikisha kwenye mafanikio tunayotarajia. Tuunganishe nguvu, tuombe Mungu, tushirikiane, tusiangalie tumepoteza kiasi gani, tuangalie tunaenda kupata nafasi ya kutetea taifa letu kwa nguvu zetu wenyewe. Hatutaki mtu kutushauri, awe rais awe nani. Kwa sasa hatuna rais. Waliobaki wanaosimamia taifa hili ni watu wanaoitwa wapigania haki na wanaopenda maendeleo mazima ya taifa letu. Kwa hiyo sasa naomba wote, ni wito walioko nje ya nchi, ndani ya nchi, ni nafasi yetu kwenda kutoa jasho la mwisho na machozi ya mwisho kuhakikisha tunalisimamia hili la maandamano ya amani bila kumdhuru mtu, lakini tuhakikishe maeneo yote nyeti ambayo tunataka kufika tuyafikie siku hiyo. Akishindikana kunyosha mikono, tulale hapo hapo hata mwezi, lakini tunaamini dhamira yetu ni nzuri kutokana na jinsi tulivyojiandaa na uchungu tuliokuwa nao, watoto wetu walivyoenda kuozea vyumbani huko, wao wamekaa kimya, hawana mchango wowote, wanatusikilizia tushushe maongezi yetu, wao wapandishe kauli zao. Haiwezekani mtu aniuie ndugu yangu halafu aniambie njoo tukae chini tujadili. Sina cha kujadili na Mama Samia, sina cha kujadili na CCM, sina cha kujadili na mtu yeyote isipokuwa ni mimi niamke na mke wangu asubuhi na watoto, niwaweke barabarani, nifungue kitambaa na ujumbe wangu, nitambae. Kama kufa waliotangulia wanatosha, na mimi nikifuata nitakuwa napambania haki yangu ya msingi. Nimezaliwa Tanzania, naishi Tanzania, nimenyonya Tanzania, nimetambaa kwenye ardhi hii. Hii ardhi iliyonizaa ndiyo utakayonizika, lakini haki yangu ya msingi nihakikishe naipata. Kakangu Sama, pandisha sauti yako, uambie Watanzania wasiogope, maeneo yote yako salama. Tutaandamana na tutaenda kushinda mapambano haya ya haki, na Mungu atatujalia.
Nashukuru sana, Mungu awajalie. Asanteni.
Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana bwana 001. C6 nilikupandisha baadaye tena sijui ilikuwaje. Naona umeomba tena. Karibu.
Asante sana Kasama, asante sana, nashukuru sana. Ndio maana mwanzoni tukasema jamani, ndugu zanguni, swala la t-shirt ni la muhimu sana. Unaweza kuprinti t-shirt mtaani kwako, printi hata 10 kwa ambao hawana uwezo.
Lakini sikiliza nani C6.
Tumeshaonyesha.
C6.
Ndio. Naam, nakusikia.
Hizo t-shirt inabidi mzibadilishe pale kwa katikati ziandikwe Samia must go, kwa sababu CCM wanatengeneza t-shirt za hivyo hivyo. Tarehe 9 wanaandamana. Hiyo ni habari.
Nimepata hiyo
Hiyo ni habari sio ya kutunga. Hiyo ni habari kutoka hata kwa Nabili mwenyewe.
Kasama.
Na yeye kanitonya.
Kasama. Kasama. Kuna dada mmoja naye alijitolea t-shirt 10. Ameniambia nizibadilishe nanilio majina, niandike Samia must go. Na tuko kwenye mchakato wa kubadilisha. Katika zile 10 ambazo tulikuwa tumeshazitengeneza, ametoa 10 nyingine ambazo tubadilishe zile. Tutabadilisha, tutagawa. Lakini niseme jambo moja kwamba ndugu zanguni, hawa jamaa wanatuchezea akili. Mimi niseme kwamba tulitoka ile Oktoba 29, wakatuita wahuni, wakasema ni vijana wenye magenge fulani ya watu ambao wamekuja kuharibu vitu vya watu na kuiba. Hakuna mtu aliyetoka nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kuiba barabarani. Hilo watambue kabisa. Lakini kingine, tutavaa t-shirt, lakini wao CCM ni kikundi cha watu wachache tu, wahuni wachache tu. Hawezi kushindana na raia. Hawawezi kushindana na raia. Yaani tupo wengi kuliko kawaida. Na mimi niseme jambo moja. Anataka t-shirt anifuate DM. Lakini pia hawa wapumbavu wachache ambao wanataka kujitokeza kuleta upumbavu wao, nataka nikuhakikishie tusiwachekee. Na mimi nataka niwaambie tusiwachekee. Tukiwachekea na tukawalea, watatuvurugia maandamano ya tarehe 9. Na yani kama utatoka barabarani umevaa t-shirt yako ya kipuuzi ina support hii serikali ambayo hatuitambui, tutakutembezea kichapo akija kutokea dunia saba. Nataka niwahakikishie, na hili nalozungumza wazi na sipepesi macho, tunafanya maandamano ya amani yasiokuwa na, yani tutambugudhi mtu yeyote, tutakaa barabarani sisi tu. Yani shughuli zote za kijamii zitasimama kwa wakati huo, tutakuwa barabarani. Lakini kama wakitokea wapuuzi wachache, na kuhakikishia wao ndo watakaozungumza, sio sisi tena. Sisi ndo tulizungumza maandamano tarehe 9. Yeye na nyinyi mlituletea maandamano tarehe 9, huo ni ukorofi. Si maandamano yetu, ni maandamano ya amani, na tumeomba vibali sehemu, yani mpaka kwenye taasisi za duniani huko tumeomba kulindwa. Kwa nini wewe mpumbavu mmoja unataka kuorganize maandamano ya kipuuzi uje utuingilie kutuharibia? Hatuwezi kukubaliana na hilo swala. Na polisi atakaye kubaliana na hilo swala, yeye ni miongoni mwa watu wanaovunja amani. Sisi hatuvunji amani, maana sisi ndio wa kwanza kutangaza. Na tumeomba kibali sisi wa kwanza. Na alipigiwa simu Muniro, msaidizi wake. Sasa basi, asiruhusu wapumbavu wengine wachache kutoka ndani ya CCM wakatoka barabarani. Tutawavunja miguu. Haki ya, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu aliko serious, na hatutachekeana kabisa. Kama wakipanga kabla baada ya tarehe hiyo, sisi hatuna shida nao. Watoke barabarani, tutawabugdi. Lakini usitubugdi tarehe 29, tarehe 9. Tarehe 9 Disemba ni ya kwetu sisi wananchi. Siku ya uhuru ni ya kwetu sisi wananchi. Na t-shirt zetu zitakuwa Samia must go. Samia must go. Ndio hizo tutakachukua tuna print pale mbele ya t-shirt. Na mimi nataka niwaambie jambo moja. Hili vijana naombeni mniunge mkono. Akijipendekeza mtu mwingine wa CCM, manake ni wapumbavu wachache, manake CCM ina mapurula wengi sana. Inawabishi, tutawavunja miguu na yani ni kichapo barabarani humo wataongea wao. Na mimi nataka niwaambie kama ni fujo watazileta wao, sio sisi tena. Sisi hatuna muda wa kuleta fujo. Tulishaleta maandamano mara ya kwanza. Yale maandamano yakawa wamesema kwamba ni wahuni wachache. Kama wahuni wachache wameficha maiti Mount Meru, Mange ameachia picha, ameachia video hizo. Hospitali ya Mount Meru tena. Haya, jana hospitali ya Mwananyamala, maiti zimeonekana ni nyingi mno. Wanaendelea kuficha tu, huwa watu wameua watu wengi sana.
Wameongea, wamesema kwamba walioandamana ni watu mataifa kutoka nje, sio wa Tanzania. Mimi niseme jambo moja, hili jambo tusilifungie macho. Hawa serikali washatuona kwamba sisi ni wajinga, na ndio maana wanaamua kutuletea mpaka wabunge ambao ni viziwi, wabunge wasiojua kusoma na kuandika. Ile lengo yani ni kwamba wametudharau sana. Sasa hichi kizazi cha sasa hivi sio kizazi cha mwaka 2080 huko na 70. Sasa hivi watu wana akili, wanajielewa, wanatambua umuhimu wa siasa. Hilo tunalitambua. Mimi niseme tu jambo moja na nimalizie kwa kusema hivi. Mtu wa CCM utakayepewa fedha ukaprinti t-shirt uje utuvurugie maandamano, ujipange. Ujipange. Amani hii tunaipenda sana amani, lakini nyie ndio mtakaovunja amani, na mwanzoni nyie ndio mnaovunja amani. Maandamano ya tarehe 29 wao ndio walivunja amani. Hakuna Mtanzania aliyetoka na panga, hakuna Mtanzania aliyetoka na bastola, na nchi hii hamna mtu anayemiliki bastola, raia wa kawaida. Si umeelewa? Wao ndio walikuja wakatupiga mabomu, wao ndio walikuja wakatupiga risasi, maiti wamebakia nazo wengi, yani maiti kila hospitali zina maiti za kutosha. Mungu anawaumbua kwa sasa hivi, anawaumbua tu. Sasa hivi anawaumbua, na ndio maana hata watu wa afya wametoka juzi jana wamesema kwamba sio nanilio, sio maiti za kweli za kutengeneza. Lakini jambo la Mungu ndugu zangu, huwezi ukalificha. Mungu ni Mungu tu, huwezi ukajificha. Yale kwa asiri yatatoka tu hewani, yatatoka tu hadharani, watu watajua. Na tumeshajua serikali milio nini. Ujinga wao wote umeshaanikwa, na kila siku wanazidi kuaibika, wanazidi kudhalilika. Hawaogopi. Hawaogopi hili swala. Sasa wanataka tena kutuataki kwenye masuala tena maandamano tarehe 9. Tutawavunja miguu ndugu zanguni, msifanye masiara. Yaani ukija na t-shirt ukajifanya unajipendekeza mbele mbele ya maandamano yetu, ukajipendekeza mtu wa CCM, hakuna namna. Tutakutembezea kipigo mpaka utaongea wewe. Yaani ni kichapo huko, yani huko barabarani. Sisi tunatoka mpaka na sabufa kucheza muziki tukielekea Ikulu. Huyu mama aachie serikali. Hatuitambui serikali iliyoko madarakani kwa sasa hivi. Hatuitambui hili genge la kina Mwijaku. Hatutambui hili genge la kina Baba Levo. Hatutambui, yaani wabunge ni kwamba hatuwatambui. Hatuna wabunge. Serikali yani nchi hii haijafanya uchaguzi, hicho ndio tunachokijua. Hakuna uchaguzi kwenye nchi hii na hakuna uchaguzi uliofanyika kwenye nchi hii. Tunachojua ni kwamba hata rais hatumjui. Mama Samia hatumfahamu kabisa. Wanaomfahamu ni watu ambao wameajiriwa kwa serikalini. Hatumjui, wananchi wa kawaida hatumjui. Sisi tunachojua kwamba tunaomboleza ndugu zetu waliouawa hivyo. Na tunaendelea kupambana na maiti ambazo wamezichukua, tunaendelea kuzitafuta, waturudishie ndugu zetu tuwazike. Watu wamekata tamaa mpaka wanazika nguo, ndugu yangu. Wanazika nguo. Hatuwezi kukubaliana na ujinga huu. Yaani tumeamka na hatuwezi kulala tena. Tarehe 9 tuko barabarani. Mtu wa CCM, angalizo, usijipendekeze na t-shirt, tutakuvunja miguu. Yaani tutakupeleka mochwari wewe. Yaani tuna hasira kuliko kawaida. Sisi tunafanya maandamano ya amani, huyu mama aachie serikali. Aachie, tunataka katiba mpya. Hatuitaki ujinga unaoendelea. Wala hatutaki maridhiano. Maridhiano aliyakataa tangu kabla tarehe 29. Angetaka maridhiano, angesema jamani tusitishe kwanza uchaguzi, tufanye kwanza mabadiliko ya katiba. Lakini amefanya kiburi, akatuona hakuna mtu atakayetoka, na akatuahidi atakayetoka tutavunja miguu. Tumetoka na ameona kwamba vijana wameamka, anarudi anataka maridhiano. Hakuna mtu anataka maridhiano kwa sasa hivi. Ameshachelewa, na niseme tena amechelewa kwa sasa hivi. Kila mtu anachokitaka na kila kijana ambaye ni mzalendo kwenye nchi hii anachokitaka ni jambo moja tu. Tunataka kusikia kwamba ameachia nchi. Tunataka kusikia kwamba uchaguzi utarudiwa. Tunataka tusikie kwamba anabadilisha katiba. Hicho ndio tunachotaka kusikia. Hatumtaki tena huyu mama. Yaani huyu mama hatumhitaji tena jamani. Mimi nimalizie tu hapo, na vijana wenzangu naomba nimunge mkono kwenye hili. Hatumuhitaji huyu mama tena. Na kwa sasa hivi hatuitambui serikali iliyoko madarakani kwa sasa hivi. Na mimi hizo t-shirt nitakavyoziprinti na print Samia must go. Chini nitaandika kwamba hatuitambui serikali iliyoko madarakani kwa sasa hivi. Hatuitambui. Hatuitambui kabisa. Hatuitambui, na tena kusema hatuitambui. Yaani aapishe sijui aunde baraza la mawaziri sio aunde nini, hatuwajui. Nchi haijafanya uchaguzi. Hilo naomba mniunge mkono. Asanteni.
Okay, asante sana C6. Asante sana. Asante sana C6. Nafuata Goshen. Goshen after mpa dada Zawadi. Goshen, karibu.
Asante. Nasikika? Halo?
Yeah. Na unasikika.
Nashukuru. Nashukuru sana. Mi nashukuru kwa muda na nguvu ambayo Ni ya kipekee kwa sababu kuna vitu ambavyo ukiviona unaweza ukafikiri kwamba hamna namna yote ambayo unaweza ukaongea, lakini ni Mwenyezi Mungu pekee ndio anatupa hii nguvu ya kuweza kuongea. Badala ya kukaa chini na kupiga mayowe, tumeshalia. Sasa kuna nguvu ya pekee ambayo imetupata, tunasema sasa nini, what next? Wameuawa na justice ambayo tunaweza tukawapa ni kupigania kile ambacho walikuwa wanakipigania, na hata ambao walikuwa wapiganii walifuatwa wakiwa wako majumbani kwao, wengine walikuwa barabarani wakasimamishwa wakapigwa risasi mbele ya watoto wao wakiwa hawajui kinachoendelea duniani, na wengine walikuwa wako kwenye mlengo wao. Sasa nipende tu kusema ya kwamba katika watu ambao wametumia namna kubwa sana ya kufanya vitu vya hila ni haya majangili, na nilipenda tu kuongezea kwamba sawa, ni kweli hiyo t-shirt tuiandika Samia must go, na ana kikosi chake kikubwa sana akiwepo ambaye amekuwa ni kama ana remote control, labda ni sentensi ambayo imekuwa naweza kuisema kwa urahisi, ambaye ni huyo Bwana Kikwete. Amekuwa akimwambia aende akate kushoto akate kulia, lakini sio sababu wewe ukiwa kama rais kukubali kila kitu. Anayechafuka na kuangaliwa hapo kwenye kiti ni wewe. Sasa kubwa ambalo mimi naweza kuliweka mezani, kwa sababu najua kila mtu kwa upeo ambao amepewa na Mungu, amepewa kila mtu atatoa pointi yake. Nilichokuja kukiongelea hapa, kwa sababu wana hila za kila namna na hawakutegemea kabisa yale maandamano ya tarehe 29 yatafanyika, na ndio maana baada ya pale wakasema ngoja wazime taa, waifiche dunia, wakaua hivyo walivyoua. Sasa mshtuko umewapata wa kipekee, na Mungu amewafunua hila zao. Wanatumia hila za kila namna. Ni hila ambayo walikuwa wanaitumia muda mrefu, hii inayotaka kuiaddress sasa hivi, ila ambayo wanaitumia karata ambayo ni ya kidini, ambayo kwa ujumla wake wameshindwa tena, wameshindwa tena. Watanzania tunashirikiana kwa kila kitu, tunashirikiana kwa kila kitu. Ni kila mtu akitoka kwenye eneo lake anaenda kwenye nyumba ya ibada, mnaagana kwa heri, lakini tunashirikiana kwa kila kitu, kwa biashara, kwa kusaidiana, hata kwa kuwazimana kijiko. Haijalishi anayeazimwa ni Muislamu au ni Mkristo au hana dini. Milengo ya kiimani haijatusumbua. Ni wachache wasiokuwa na ufahamu, wasiokuwa na akili wametembelea sana hilo. Sasa kwa sababu amejijua yeye ni wa dini ya Kiislamu, ameona wapeleke mbele ambao ni wajinga, wamekaa wanaongelea hilo. Sasa ashukuriwe Mungu, wapo mashehe ambao wanaufahamu.